Simu namba 30. Riwaya ya kipelelezi na hekaheka iliyotungwa na kuandikwa na Abyas Mzigua, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya 0688 58 90 70. Na imesimuliwa kwako na Master of Narration, Best Storyteller 255 Frank Masai, anayeletwa kwenu na Simulizi Club, ambao wanapatikana kwa mawasiliano ya simu 0743 21 75 23. Pia unaweza kuwafuata Instagram, Facebook na X kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Simulizi Club ili uendelee kupata simulizi moto moto kama vile za mapenzi, chombezo, upelelezi, mapigano, kutisha, za maisha na nyingine nyingi zilizosimuliwa na wasimuliaji wenye sauti za gharama na zenye utamu wa kipekee. Simulizi Club ndio sehemu pekee ya burudani murwa. Hapa tunakuletea simu namba 30. Na hii ni sehemu ya 4. Abyas Mzigua kaiita angalizo. Tuendelee. Barabara ya mafanikio na barabara ya kushindwa ama kufeli ni njia zenye kufanana. Wamewahi kusema hayo wataalamu wa saikolojia ya maisha, lakini bila shaka kati ya hizo hawakuigusa barabara ya kuufuata uoga. Kaisari alikuwa njiani akielekea wasiwasi. Ndani ya bajaji, ubongo wake ukiwa umetingwa na fikra tofauti zenye maswali mengi yasiyo na majibu. Namba iliyomtumia ujumbe kuwa Salimu huko aliko ameshiba ilishia kwa 30, na namba ambayo yule mzee alisema ndio iliyofanya akaibiwa mali zake nayo inaishia kwa 30. Simu yake ilikuwa kiganjani. Alitazama sana ile namba, akajaribu mpaka kutumia mbinu iliyozoeleka na wengi, mbinu ya kufuatilia majina yaliyotumika kusajili namba ile. Akafanya kama anataka kutuma pesa. Utambulisho uliokuja ukawa ni wa ajabu kweli kweli. Unknown user, mtumiaji asiyejulikana. Kaisari akameza mate ya uchungu baada ya ubongo wake kukiri wale waanzilishi ama waliokuwa wakiucheza mchezo huo ni watu walikuwa wamejipanga. Bado bajaji aliyokuwa amekodi iliendelea kuuchanja upepo kuelekea kwenye baa aliyodhamiria kufika. Akaamua kumpigia baba mdogo aliyemwacha nyumbani na kumhoji kuhusu hali ya Neema na watoto wake. Akapewa jibu kuwa ni shwari. Kisha akaacha agizo la familia ya Salim kutoelezwa chochote kuhusu lile linaloendelea, hasa bibi yake. Salim ni kijana aliyekuzwa na mama wa mama yake, wazazi wake wawili wakiwa wameshafariki tangu yungali mdogo mno. Baada ya mazungumzo hayo, akampiga tena Bwana Kambi kumwagiza jambo. Sikia mzee, mwambie yule msaidizi wako binafsi aje kule kule. Alimuhitaji pia yule mtu wa kwanza aliyekuwa akiamini angeweza kuwa na majibu ya kesi hiyo kufika eneo la tukio. Matairi ya bajaji haifikia nukta, ilisimama na Kaisari kushuka. Moja kwa moja akavuka barabara baada ya kufanya malipo na kuingia katika baa. Hakuwa ndani ya sare za polisi. Hii ilimpa huru na watu wote ndani humo kuendelea na yanayowahusu. Hawakumzingatia. Alikuwa ndani ya mavazi ya kawaida tu, akizisomba hatua zake mpaka yalipo mapokezi. Meza pana iliyojazwa vinywaji vingi vya fahari ikamlaki. Meza pana iliyojazwa vinywaji vingi vya kifahari ikamlaki kabla ya tabasamu pana la msichana lililofuatiwa na swali la nikusaidie nini. Kaisari akajitambulisha kwa kuweka kitambulisho chake juu. Polisi kutoka kituo cha kati mwenye kuhitaji maelezo ya kina juu ya tukio lililojiri kwenye mahala hapo jioni ya siku hiyo. Mdomo wa yule binti ambao awali ulikuwa ndani ya tabasamu ulijibu kwa kujitetea huku ukitetema. Mimi sikuwepo, nimeingia usiku. Meneja wenu yuko wapi? Kaisari alimuuliza mkubwa wao wa kazi. Hakuacha kuyaangalia mazingira yale kwa kugeuka kulia na kushoto. Ametoka kidogo, mtetemekaji alizungumza. Nahitaji umpigie. Namtaka awe hapa sasa hivi. Kama huwezi kumtamkia maneno haya, nipe namba yake nimpigie. Binti akataja namba kwa kutoa sababu kuwa simu yake imekosa salio. Meneja baada ya kupokea huko aliko akaambiwa awai haraka sana kwenye eneo la kazi kama dharura iliyojitokeza. Akaahidi kuwepo hapo kwa ndani ya nusu saa. Kisha Kaisari akamrejea mzee Kambi na kumuuliza alipo. Mzee Kambi naye akaahidi nusu ya ule muda wa meneja, dakika ya 15.
Asingeweza kusubiri muda wote huo akiwa amesimama. Kaisari akatafuta eneo na kuketi. Macho yake akaendelea kuangaza huku na huko mithili ya mwewe aliye mawindoni. Punde akamjia mhudumu akihitajika kusema anatumia kinywaji gani, kwani meneja huko aliko njiani ametoa amri apewe kipooza koo. Kaisari akakataa na hakugoma kwa kutohitaji, ila kwa tahadhari. Alihofia kufanyiwa mchezo kwenye kinywaji hicho. Hakutaka hilo litokee. Badala yake akaagiza chupa maji akitoa maelekezo kuwa zisifunguliwe. Alitaka kuja kuifungua mwenyewe. Watu wakatili. Maji yakaletwa kwenye sahani akiwa amewekwa tishu pembeni. Kaisari akaifungua chupa na kunywa pafu mbili. Kaa karibu na Walidi unukie. Ukiongozana na wendawazimu 9, nawe unakuwa mwendawazimu mwenzao wa 10. Kaisari hakuwa mnywaji, dini yake ilikuwa ikimkataza hilo, naye ni muumini mtiifu. Lakini kwa uwepo wake eneo lile, ghafla mtu alijikwaa nyuma ya mgongo wake wa glasi na pombe kumwagikia usoni. Haraka sana aliiwahi ile tishu na kujifuta. Alipogeuka nyuma kumtazama aliyemtendea hilo, hakuona mtu. Kulia na kushoto, kila aliyemtazama alikuwa biza na aliyomhusu. Hapo hapo akaanza kuona watu waliomzunguka wakibinuka, vichwa chini, miguu juu. Macho yake alianza kuiona dunia kuwa imepiga sarakasi. Akatikisa kichwa chake kukiweka sawa na kutazama tena. Wale watu waliobinuka sarakasi sasa walianza kutikisa viuno vyao. Ni vioja. Kichwa kikaanza kumuuma. Maumivu makali sana yalikuwa yamemvaa mithili ya mwendokasi wa mwanga. Nguvu zilianza kumpotea, jambo ambalo aliamini lingeweza kumsaidia ilikuwa ni ile tisho iliyokuwa bado mkononi mwake. Alichukua na kuiweka mfukoni haraka haraka. Fahamu zikaikimbilia misuli yake na kumwacha akiwa hajitambui kwa lolote. Kuja kuzinduka, yuko hospitali. Asubuhi imeshafika. Mikononi mwake ipo pingu, kulia askari wawili, kushoto askari wawili wenye mitutu. Nesi aliyekuja kumtazama baada ya kumfungua macho yake akapekuliwa, kisha ndio akaruhusiwa kumsogelea. Imekuwaje? Kaisari alijiuliza. Au naota? Kisha akajipa tumaini, lakini kadiri sekunde zilivyosonga ndivyo jibu la uhakika kuwa ile si ndoto iliendelea kumzodoa. Ni nini? Inspekta wa polisi wa kituo chake, yule ambaye alimkabidhi kesi, alipokuja ndio alimpa maelekezo ya kutosha kwamba Kaisari alikwenda baa usiku wa jana yake, akaagiza pombe iliyomlewesha, akamtukana mtu, ugomvi ukazuka. Kaisari akachomoa kisu kilichokuwa kwenye mwili wake na kumchoma mtu huyo. Mtu mwingine aliyekuja kugombea ugomvi huo naye akachanwa na kisu kwenye koo. Hivyo mpaka muda huo Kaisari ameua mtu mmoja na mwingine yuko ndani ya chumba cha wagonjwa wenye kuhitaji uangalizi wa karibu, ICU. Kwenye kudhibitiwa sasa huko baa, watu walimzonga ndio wakampiga mpaka kumzimisha. Ndipo alipowaishwa hospitali akiwa ndani ya pingu. Hadithi nzima ilileta maana, ila kwa yule aliyokuwa amekiambiwa ametenda, hakuwa akikumbuka hata tukio moja. Baada ya mkuu kumaliza kuyazungumza hayo, alitoka ndani ya chumba hicho huku akiwa ameacha angalizo kwa walinzi. Angalizo la Kaisari kutoruhusiwa kujitikisa kwa lolote, ikibidi hata kujikuna, mpaka pale ambapo atafikishwa kituoni na sheria kuchukua mkondo dhidi yake. Hii ni sehemu ya 4 ndani ya simu namba 30. Je, sehemu ya 5 nini kitatokea? Tukutane hapa hapa Simulizi Club.